Kwa ya leo jamani. Jamani. Anaitwa Mariam. Mariam anasema kwamba anaitwa mume wa Mariam. Jamani, mume wa Mariam anasema kwamba mimi ni mume wa Mariam. Mariam anafanya biashara sokoni. Nimemwambia awache biashara ya sokoni kuuza njugu, nimfungulie biashara nyingine, anakataa. Ana insist biashara atakayoifanya ni ya sokoni. Nifanye nini? Ateya and Melody, naomba ushauri barazani.
So huyu anataka kaage sokoni tu akiuza njugu. Hataki biashara ingine.
Ana sababu zake.
Anataka tu kukaa soko. Kunyorosha miguu kwa vumbi tu kwa njugu tu. Si I thought kama ni mfanyi biashara jaribu pia ingine.
That is why this man does not understand. Ateya.
Kwa nini anakatalia hii ya soko ya njugu?
Ushawahi kuona mtu anauza kuku alafu mnasema kuuza tu kuku kumemuinua hivi? Hii biashara yake ya salon tu ndio inamfanyia hivi. Huyu dada Mariam anajua anachokipata kutoka kwa hiyo biashara yake.
Kwa hiyo wewe hutaki awache biashara ya njugu.
Kismati yake iko hapo. Asiwache biashara ya njugu. Huyu mwanamme, ili mradi bado pesa inaingia kwa nyumba, ili mradi kuna miradi mnaifanya kwa nyumba, ili mradi hakuna kitu kingine, unaona ni biashara yake tu ya njugu anaifanya sokoni, usimtoe hapo, ana sababu zake.
Unajua sababu pia zinaweza kuwa nzuri na zikuwe mbaya.
Na siaseme kama ni mbaya, aeke wazi kama ni mbaya.
Kiona bwana ameamua change biashara. Uzuri huu bwana anasema sikatai ufanye biashara, lakini nataka kufungulia biashara nyingine.
Mimi MelodySinzore hapa mimi Sinzore ni mzuri wa mavazi.
Wewe utakubali?
That one you know. I'm a good. Mimi niko sana kwa ulimbwende, najua kuvaa, kuvalisha mtu. Sasa leo hii uta insist unataka kunifanyia biashara gani? Ya kuuza tires za gari? Nitawezaje? Hata ninajua tires za gari zinanunuliwa wapi?
Si utakuwa unavaa vizuri, watu watakuwa wakikuona tu hapo kwa tairi wananunua.
Hapana, hapana. Ninajua kusource vitenge, ninajua kushonesha vitenge, ninajua kununua nguo zingine za taki na kadhalika.
Si lazima, si utaandika watu.
So huwezi nipeleka leo hii tunataka niende kununua tires Muthurwa niuze tires za gari.
Utaandika watu wa kuuza tairi.
My interest and passion is not there. My interest and passion haiko hapo.
Lakini si wewe uko na passion na mavazi na uko hapa studio bado hufanyi kazi ya mavazi.
Niko na passion mbili.
So hiyo ingine unaachia mwingine anakuuzia. Huyu kama ako na passion ya njugu basi andike mtu mwingine akuuza njugu basi.
Na huyu mbaba si yeye mwenyewe afanye hiyo biashara.
Pia ukiona hivi mzee hataki huyu mama akae sokoni.
And that's where the problem is. Kwa nini?
Sababu wale wanakula njugu.
Wacha ujinga tena.
Hujaiona ati bibi yako ako na duka. Kuna mjamaa aendagi hata kazi, anashinda tu kwa duka amesimama hapa akipigisha bibi yako story. Huyo mtaambiana ni utafunga hata duka.
Ako tu hapo.
Ai, kuna wengine ananunua ya tubo, anaenda tena anarudi. Na hizi njugu zako zinakuanga tamu. Umesikia yako maneno iko huko. Apige story, anunue tena ya tano, aende tena arudi. So pengine huyu mzee ameangalia kaona hii biashara ya njugu.
Nani ya njugu jamani? Hapana. Nafikiria kama kuna tangible reasons, unless kuna tangible reasons, una sababu kuu za kumfanya kwamba unamwambia mke wako abadilishe biashara.
I wish angetuambia.
It's not right. Hajasema.
Na tuambie ni biashara gani anataka mkewe afanye. Wacha tusikie maoni ya watu wauzaji na walaji wa njugu.